Kwa ile uchache na kidogo ambayo inakuwa nayo, nataka pia kushukuru wazazi wa Kabuchai constituency. Nikilipa school fees 5,000 wanaongeza tano. They have been trying to work together to see watoto wanaenda shule. I'm also having an operation in Kabuchai to clear all secondary schools that have no school buses wapate school buses. That is also my strategy. Leo tumefungua ghorofa ya kwanza Kabuchai constituency ambayo inaitwa Chebukaka, St. Peter Chebukaka Boys Primary School. It is a good project. Ingine next week naenda kufungua ya Luhya Primary School. Those are projects for the people. Finally, leadership. Kama mtu anataka kuwa namba moja in Kenya, akuje afanye benchmarking in Kabuchai, akuje aone vile program tuliweka ya kupea watoto bursary. Mimi, it does not matter whether you voted for me or you did not vote for me, because system ya kupata bursary ya Kabuchai ni kwenda kuchukua form, kujaza form na kuleta form na kupewa pesa. That is the issue. Everybody who voted out will get that one. That's why we tuko mbele katika maendeleo yetu. Kitu inaitwa funding model is a first. Ndio inaanza. Me, I don't support it. Yes, lakini hakuna wanafunzi wameenda kudefer kwa sababu wameweka kwa band 5. Because wameambiwa kama uko band 5 kimakosa, go and appeal. Na as you appeal, wanakuruhusu kwenda university. Hakuna university imeturn out wanafunzi, wewe toka hapo urudi nyumbani kwa sababu uko kwa band 5 na unakuwa hujalipa pesa yoyote. So as they are appealing kuwekwa kwa band 1, they are being allowed to join the universities. Hiyo ndio tulisema, lakini that model that is not satisfactory to me. I've never supported it because in the first place, if we could go back to the system of how we were in the universities. Mimi nilienda kwa university nikilipwa pesa inaitwa boom 58, and mtoto mwenye anatoka kwa familia ya maskini ama tajiri wanakutana university at the same platform. So wache tutafute pesa kama government, we fund education and bring down the cost so that ikuwe flat rate. To me that's what, and also because now unajua kuweka kwa band 5 ama kwa band 1 kulingana na university model inalingana na vile umejaza hiyo form, na wanafunzi wengi hawajui kujaza form, wanaenda kwa cyber kujaziwa. That system is affecting most of the students. I saw one anaweka band 5, mtoto wa mama mboga, band 5, you pay over 100,000, atoa wapi? That is why we say we must continuously look at it. Ulikuwa umeuliza swali.
Our Honorable Mheshimiwa Kalasinga, wanakamati.